إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Somo letu la leo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya nambari 1100 katika Riyaadhu Salihin. Nayo ni hadithi inayosimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Mama Aisha anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amesema, rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na hapa hajakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa mbili za alfajiri katika salatu maktuba, sala ya faradhi, hajakusudia hivyo alayhi salatu wasalam, bali kusudio lake ni rakaa mbili za sunna za kablia ya alfajiri. Kablia ya alfajiri ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Hadithi hii amepokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Na katika riwaya nyingine imekuja lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jamia, hizo rakaa mbili zinapendeza mbele yangu kuliko dunia yote. Rakaa mbili za kablia ya alfajiri alizipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko dunia yote. Hadithi hii inatupa faida kubwa kuona kwamba kablia ya alfajiri ina kheri na ujira wa hali ya juu, na kwamba haimpasilii Muislamu kukosa rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizikimbilia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mama Aisha kwamba hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nawafil zozote asraa minhu ila rak'ataini qabla alfajr, hakuwa akiwahi kuharakiza katika wakati, kujipanga mapema, kukimbilia kuwahi rakaa mbili hizi za alfajiri. Yani hakuwa akiwahi sala nyingine ya nafila kama anavyowahi katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Maana yake ni kwamba alijitayarisha mapema zisimpite, kwa sababu hizo rakaa mbili za kabla ya alfajiri alikuwa akisali nyumbani kwake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo neno asra alipotamka Mama Aisha radhiallahu anha hajakusudia kwamba kukaza mwendo, kukimbilia msikitini, hapana, lakini alijiandaa mapema, akajitayarisha mapema ili aziwahi zisimfutu, zisimpite zile rakaa mbili. Na hapa ndo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rakaa mbili hizo ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo ndani yake. Na kwa riwaya nyingine, hizo zinapendeza zaidi mbele yangu, nazipenda zaidi kuliko dunia yote. Na ikiwa Mtume anazipenda zaidi rakaa hizo, basi ni kwa sababu Allah azza wa jalla anazipenda hizo rakaa mbili. Lianna mahabbata rasuli tastalzimu mahabbata Allah, kwa sababu mahaba ya Mtume juu ya jambo basi yanapelekea moja kwa moja kwamba na Allah amelipenda hilo jambo, na ndio maana akalipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zilipendeza sana rakaa mbili hizi mbele ya Allah azza wa jalla, na ndio maana zikapendeza sana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume kapania kuhakikisha kwamba rakaa mbili hizi hazimpiti katika namna yoyote ile. Na hadithi hii Imekuja na tamko la khair, rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Neno khair wakati mwingine hukusudiwa kwa kulinganisha baina ya vitu viwili vyenye sifa ya aina moja, isipokuwa moja kimekizidi chengine katika sifa. Mfano mzuri ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almu'minu alqawi ahabbu ila Allahi azza wa jal min almu'mini dhaif. Almu'minu alqawi khairun, mu'mini mwenye nguvu ni bora, wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif, na anapendwa zaidi na Allah kuliko mu'mini aliye dhaifu. Mu'mini mwenye nguvu za iman, nguvu za azimio, nguvu za kheri zinazosaidia katika kumfanya awe mtumwa mzuri wa Allah, mwenye kuabudu. Akiwa na nguvu mu'min, hususan zinazokusudiwa hapo ni nguvu za ndani za iman na azimio, huyu mu'min huyu ni bora kuliko mu'mini mwingine aliye dhaifu. Sasa hapo sifa gani iliyowashirikisha baina ya waumini wawili hawa? Ni sifatul iman. Ina maana kwamba wote wawili wana imani, lakini mmoja ana nguvu za ziada za imani, ana imani kubwa zaidi iliyozalisha azimio kubwa na nguvu kubwa ya utiifu. Kwa hapa wamelinganishwa wawili wanaofanana katika sifa, ila mmoja akamzidi mwenziwe katika sifa, na ndio maana akapata ziada ya mapenzi ya Allah azza wa jalla. Hapa neno khair limelinganisha wawili wanaofanana katika sifa nzuri, lakini mmoja akazidi mwingine. Ikiwa khair imetumika kwa maana ya kulinganisha baina ya wanaofanana nao katika sifa na mmoja akamzidi mwenziwe, hapo khair huja kwa maana ismu tafdhil. Ismu tafdhil maana yake jina la kuboresha mmoja, kuonyesha mmoja akapata ziada ya sifa kuzidi mwingine. Ndio hutumika lile neno zaidi, kwa sababu ismu tafdhil inajulisha kuwepo kwa ziadatul asifa inda almufaddal wa annahu tafawwaqa ala almufaddali alayhi, kwamba huyu ile sifa kaipata ziada kumzidi yule aliyezidiwa, kwa sababu ismu tafdhili inalinganisha baina wawili, mmoja anaitwa mufaddal na mwingine anaitwa almufaddalu alayhi. Wawili warefu kwa mfano, au wawili wajuzi, huyu ni alim na huyu ni alim, lakini ukisema hadha a'lamu min hadha, huyu ni mjuzi zaidi kuliko huyu, maana yake yule uliyomthibitishia ujuzi wa ziada anaitwa almufaddal na yule aliyezidiwa anaitwa almufaddalu alayhi. Sasa tuje katika hadithi yetu. Hapa hadithi imelinganisha baina raka mbili za alfajiri ukilinganisha na hii dunia na matamanio yake. Hivi kweli dunia inaweza ikalinganishwa na raka mbili za alfajiri katika uzuri, mpaka tukasema raka mbili zimeizidi dunia katika uzuri, ingawaje vyote ni vizuri? Wanasema maulama, hapana, hapa khair inakusudiwa kuzingatia almaana alasliyu lilfi'l au alkalima, ile maana asilia ya hili neno. Neno khair ni jina linalomaanisha wakati mwingine kuonyesha kwamba hichi ni bora kuliko hichi, bila kukusudia kwamba vyote viwili vimeshirikiana katika sifa, ila hichi ni bora zaidi. Hilo neno zaidi halipo hapo. Ni mfano wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithun muttafaqun alayhi aliposema, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatib, mmoja wenu kuchukua kamba yake akaenda akakusanya kuni ili atafute riziki, khairun lahu min an yas'ala an-nas, hilo ni bora kwake kuliko kuomba watu. Limekuja neno khair hapo, lakini haina maana kuomba watu ukilinganisha na kuchuma riski, vyote viwili ni vizuri, ila kimoja kimezidi uzuri. Haina maana hiyo. Limelinganishwa baina ya jambo zuri na baya. Zuri ni kuchuma mwenyewe, baya ni kuomba. Kwa hiyo hatuwezi kufananisha baina matamanio ya dunia na starehe zake ukilinganisha na raka mbili za alfajiri. Hapo havilinganishwi baina vitu viwili vilivyofanana katika sifa na kimoja kikakizidi chenziwe katika sifa, haimaanishi hivyo. Ndio ikaja ikasema hadithi, rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Tunasema haya kusudi ili asitokee mtu wa kusema kwamba na matamanio ya dunia nayo yana kheri zake na thamani yake. Hatukusudii kwamba ni haramu matamanio ya dunia, lakini huwezi kulinganisha jambo la lengo katika maisha ambalo ni ibada ukalinganisha na jambo la matamanio ya dunia. Na ndiyo maana wengine kwa ufahamu mbaya kama huu wanaweza wakaacha majukumu ya dini kama vile kushiriki katika kikao cha darsa, kutoa wakati wake akajifunza dini. Anakosa hayo kwa kisingizio cha kwamba na dunia yetu tumetakiwa tuitafute. Lakini hasemi hivyo kwamba dunia akaipa kiwango chake kinachostahiki cha dharura na akhira akaipa kiwango chake kinachostahiki cha kwamba haya ndio makusudio ya kuumbwa kwangu. Hasemi hivyo kwa lengo hilo, lakini kwa kuipa pia dunia na kuipa mgongo akhira. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatufundisha haya ya kwamba jambo la akhira siku zote lina thamani kuliko la dunia na lipewe kipaumbele, ina maana ya kwamba akhira tuithamini zaidi. Ibn Allan rahmatullahi alayhi katika Dalilul Farihin anasema neno khair hapa, neno khair, kwanza neno khair hutumika kama ni af'alu tafdhil, ismu tafdhil, in qubilat bima fihi khairun kadhikr, ikiwa neno khair hilo linataka kulinganisha baina ya vitu viwili, kama limekuja kulinganishwa na kitu chenye khairi chengine kama vile kumdhukuru Allah, basi tutasema kwa mfano kwamba as-salatu khairun min adh-dhikri al-mujarrad, sala ni bora kuliko dhikri ambayo imeepushwa na sala, iko nje ya sala. Tunalinganisha baina viwili vinavyofanana katika uzuri, ila kimoja kizuri zaidi. Na inakuja khair kwa maana aslul fi'li, ikiwa inalinganisha khair au inalinganishwa na jambo ambalo halina khairi ndani yake, kama vile a'radu dunya wa zaharatuha, vitu vya kidunia na mapambo yake. Sasa tuje katika an-nusus, yani dalili za Qur'ani na hadithi mbalimbali zinazoweza kulinganisha baina ya dunia na akhira, ili tuzidi kuifahamu da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba miongoni mwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni naqlul qulub min at-ta'athuri bid-dunya ila at-ta'athuri bil-ukhra, ilikuwa ni kuzihamisha nyoyo, kuzitoa katika kuathirika na dunia alafu kuzipeleka zikaathirike na akhira. Hilo ni lengo la mitume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana mara nyingi mitume walipiga mfano wa uduni wa dunia na udogo wake na ufinyu wake, kisha wakapiga mifano ya uwasaa wa akhira. Hayo yamo ndani ya Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hatukusudii kwa hilo kusema kwamba kuichuma dunia ni haramu au dhambi, lakini tuchume kwa lengo la kutusaidia juu ya akhira na kwa lengo zuri jingine la ifa, kutulinda tusiombe, lakini isiwe dunia ndio makusudio na tusijaze katika nyoyo zetu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akasema, wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, usifanye dunia ndiyo jambo kubwa linaloshughulisha akili zetu, wala usifanye dunia ndiyo mafikio ya utambuzi wetu, kwamba utambuzi wetu umekomea kwenye dunia, hatujui kitu juu ya akhira. Usitufanye kuwa hao. Mpaka dua ikaja kwamba usijalie msiba wetu kwenye dini, maanake msiba wa dunia sio kitu. Mtu kufilisika kwenye mali sio tatizo kubwa ukilinganisha na kufilisika katika dini. Alikuwa anasala, sasa hasali tena, huyu mtu kala hasara kubwa. Sasa ndio unaikuta Al-Qur'an na hadithi mara nyingi vitu hivi vinalinganisha baina ya dunia na akhira na kuonyesha kwamba dunia si kitu na akhira ndio yenye thamani. Kwa mfano Suratun Nisa, Allah anasema qul, sema uambie ya Rasulullah, mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa, starehe na manufaa ya dunia ni madogo sana yatakwisha, na akhira ni bora zaidi kwa mwenye takwa. Mara unakuta anasema Allah azza wa jalla katika Suratu Tauba, araditum bil hayati dunya min al akhirah, hivi nyinyi mmeridhika zaidi na uhai wa dunia kuliko akhira? Fama mata'u al hayati dunya fil akhirati illa qalil, hazikuwa starehe na manufaa ya maisha ya dunia ukilinganisha na akhira isipokuwa ni kidogo sana. Mara unakuta anasema wal akhiratu khairun wa abqa, Na akhira ni bora zaidi na yenye kubaki. Hapo inapondwa dunia, inathaminishwa akhira. Aliyasema hayo kwa sababu alisema kabla, bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi mnayatanguliza na kuyapa kipaumbele maisha ya dunia, hayo mnayapa kipaumbele. Wal akhiratu khairun wa abqa, na ilhali ya kuwa akhira ni bora zaidi na yenye kubaki. Hiyo ni Suratul A'la. Ukija katika Al-Ankabut, Allah anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa la'ib, na haukuwa huu hai wa dunia ila pumbao na mchezo tu. Wa inna dara al-akhirah lahiya alhayawan law kanu ya'lamun, na hakika maisha ya akhira na nyumba ya akhira hiyo ndio yenye uhai wa kweli wa hakika wa starehe za kudumu, laiti watu wangekuwa wanajua. Mara anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa dunia ila starehe ya udanganyifu sana. Qur'ani mara nyingi sana inaonyesha thamani ya akhira na ufinyu wa dunia. Au unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja starehe ya janna alafu anasema hii ni kubwa kuliko dunia. Kwa mfano katika hadithun muttafaqun alayhi, Mtume amesema alayhi salatu wasalam, la mawdi'u sawti ahadikum min aljannati khairun min ad-dunya wa ma fiha, sehemu ya mmoja wenu kuweka bakora yake katika janna, kitu kama bakora au mjeledi. Tunaujua uembamba wa mjeledi au bakora na urefu wa bakora, labda ni mita 1 na wembamba mdogo sana. Kijisehemu hicho katika ardhi ya janna cha wembamba wa bakora kwa urefu wa bakora ni bora kuliko thamani ya dunia nzima na vilivyomo, dhahabu za dunia nzima, vyakula, viwanja vya ardhi, maana ardhi ni ghali na vilivyomo ndani ya ardhi ghali zaidi, migodi ya dhahabu, almasi, vyote hivyo havina thamani ukilinganisha na sehemu ndogo katika ardhi ya janna, udogo wa urefu wa bakora na wembamba wake. Kwa hiyo kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akifanya hiyo bidii, na wao wenyewe mitume walishibishwa akhera ndani ya nyoyo zao, ilijaa akhera, na ndio maana wakailingania akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi muttafaqun alayhi, pia analinganisha baina amal na dunia nzima na vilivyomo ndani ya dunia, anaonyesha kwamba amal ni bora zaidi, kama alivyolinganisha hapa kwa kusema rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Basi pia akasema safari ya asubuhi moja kwenda kuipigania dini, la ghadwatun fi sabilillah, wallahi asubuhi moja katika njia ya Allah, ule mtoko wa asubuhi au rauha au jioni, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Na ndio maana walipolifahamu hilo masahaba, ikawa hawakurudi nyuma. Badri wapo, Uhud wapo, Tabuk wapo, wakijua kwamba ghadwa moja au rauha moja ina thamani kuliko dunia na vilivyomo. Hadithun muttafaqun alayh. Na yule mtu wa mwisho kuingia janna, alipoingizwa janna aliambiwa fa inna laka mithla dunya wa asharata amthaliha, humo utapata janna ukubwa kama wa dunia na mara 10 mfano wake. Ina maana ya kwamba janna ni kubwa na dunia ni ndogo sana. Kwa hiyo amali kama hizi ndio unazikuta Mtume sallallahu alayhi wasallam anazitaja, alafu anaonyesha kwamba dunia nzima imezidiwa, kwa rakaa mbili zimeizidi dunia na vilivyomo. Hadithi nyingine imesema na ghadwa, asubuhi moja na jioni moja katika njia ya Allah imezidi dunia na vilivyomo. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabu ilayya mimma tala'at alayhi shams, hilo nalipenda zaidi kuliko vyote vilivyochomozewa na jua. Na jua linachomozea ulimwengu, dunia nzima. Yani kama kwamba atakusema kwa ibara nyingine dunia nzima, lakini akabadilisha ibara akasema ni bora kuliko kila kilichochomozewa na jua. Hadithi ya Sahihi Muslim hiyo. Na nyingine muttafaqun alayhi, Mtume anasema fa wallah la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri na'am. Mtume anamwambia Ali ibn Abi Talib, wallahi Allah akimuongoa Kupitia wewe mtu mmoja tu, hilo ni bora kuliko ngamia wekundu. Huo ni mlinganisho unakuja sana katika Al-Qur'ani wal Hadith, ili kuzihamisha akili za viumbe kutoka katika kuathirika na dunia ili wakaathirike na akhira. Haya ni mambo tunafundishwa katika dini yetu tuweze kupata faida na tuone kwamba ni mambo yanatakiwa yakimbiliwe. Kwa kila jambo katika uwanja wa ibada na amal lina thamani ukilinganisha na dunia. Ndipo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hizo nazipenda zaidi kuliko dunia nzima, na akasema rakaa mbili za kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa neno bora, neno khair, khair limekuwa likitumika ili liwape watu hamasa, liwape msukumo. Na ndio maana ikiwa kabla alfajiri Mtume katumia neno khair, basi kwa ajili ya rakaa mbili za alfajiri za faradhi muadhini naye anakuja na neno khair, as-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Na mwanadamu siku zote anaweza akakiacha kitu anakiona kizuri, lakini kwa kufuata chengine bora zaidi, bora zaidi. Kwa hiyo kweli usingizi ni mapumziko, lakini sala ni bora kuliko usingizi, ujira wake na kheri zake ni nyingi. Kweli dunia na vilivyomo ndani yake kuna mali nyingi, lakini rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora zaidi. Sasa neno bora liliwapa hamasa sahaba radhiallahu anhum kuwasukuma katika amal na kujipinda katika hizi khairat. Na sisi tunapaswa kukimbilia na kuathirika na fadhila ambazo ametutajia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.